Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, indini kute mashaka wasawa. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu itsomiwe. Asanteni sana tafadhali. Ukisoma Bishop Mechumo, Deuteronomy 28 verses 12, Mungu anasema nitawafungulia hazina ya mbinguni, nchi yenu itapata mvua kwa msimu, na hamtakuwa watu wa kukopesha, mtakuwa mnakopesha wengine, si ndio? Mungu ametufungulia baraka ya mvua katika taifa letu la Kenya. Mahindi tulikuwa naye 2022 tulikuwa tunatengeneza 44 million bags. Last year tulifikisha 74 million bags. This year kwa mapenzi ya Mungu, we I want to push it kwa ile tumefanya, kwa sababu sasa kuanzia this year pia tumeweka subsidy ya mbegu. Unajua tulikuwa tunafanya subsidy peke yake ya mbolea.
Sasa nimesema pale Kenya Seed tunataka tuweke pia subsidy ya mbegu, ndio mbegu ikuje chini kidogo. Si ni baraka ya Mungu jameni? Mvua ni mtu anaweza kujivunia yeye ndiye amelete, si ni Mungu? So we are truly grateful. Na imani yetu kwa Mungu haijaenda bure, si ndio? Yes. Na kwa hivyo sisi ni watu wa kuamini, and we have no apologies to make. Mimi nimesema mimi ni mtu namwamini Mungu na siombi msamaha mtu yeyote. Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake. Mimi naamini Mungu. Hii compound ya State House iko na watu karibu 1,000 hapa ndani, na tuko na kanisa kidogo ya mabati. Just imagine. Sasa nyinyi mnataka hii mjengo haikukuweko hii. It was not here. Mimi nimekuja kujenga. Hiyo State House mnaona hapo ilikuwa jua kali. Saa hii nimerekebisha. Kwa sababu sasa kama mahali mimi mwenyewe nafanyia kazi ati kona moja inafuja, imeraruka, inatoa, ati saa zingine ikinyesha watu wanatembea na ndoo hapo ati kufagia pale. Kama mimi siwezi kupanga mahali mimi nafanyia kazi, nitapanga ya Wakenya? Siweza kwama hapo. So nikasema nirekebishe hiyo, wakanipigia kelele, ni sawa. Lakini juzi niliona wameanza kusema lakini si mbaya, ni mzuri. Sasa hiyo kanisa walikuwa wanapigia kelele iko hapa nyuma. Itamalizika hivi karibuni. Na sio chapel, ni chapel ya watu wanaofanya kazi hapa ndani. Hatuwezi kuwa na kanisa ya mabati State House. You know? Ni aibu. So, na sijauliza mtu pesa ya kujenga. Sijasema itajengwa na pesa ya serikali. Mimi nitajenga na marafiki zangu. Na kama kuna mtu atakuja hii State House na hataki kanisa, atakuja abomoe. There is no problem. Ama yes. Ama namna gani? So lakini mimi nitajenga. Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. Sasa niwaulize jameni, kwa yale Mungu ametufanyia hii Kenya, tulikuwa na matatizo ya karibu kudefault, Mungu akatuokoa. Ndio hiyo tulikuwa na shida ya njaa, Mungu ametuokoa. Ndio hiyo elimu yetu ilikuwa na matatizo, Mungu ametusaidia tumerekebisha. Alafu tukose ati kujenga tu kanisa kwa State House. Ati mimi ndio huyo nimejenga affordable housing sijui wapi, nimejenga soko sijui wapi, nimejenga sijui nini wapi. Saa hii Kenya hii dunia yote ni construction site inaendelea. Si namna hiyo? So we need to, kwa sababu nchi ni ya kujengwa na tunajenga everywhere. Sio Bungoma peke yake, tunajenga everywhere. Hiyo affordable housing mnaona hapo Bungoma, tunajenga dunia yote ya Kenya. Masoko tunajenga everywhere. Hiyo nini yote tunajenga everywhere. Because tumechelewa na maendeleo, tumechelewa na kujenga Kenya. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumeanza zamani, lakini mwenye kuamua hakuwa amefika. Sasa yes. Mungu anajua ni kwa sababu gani alilete mtu kama mimi hapa. Yes, so I am here by divine God's providence. Ndio nifanye ile Mungu ameniwekea nifanye. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tuibadilishe. Ama namna gani jameni? Na kila kiongozi apimwe na kazi yake. Ama? MCA apimwe na yake, mbunge apimwe na yake, governor, senator apimwe na yake, mimi nipimiwe yangu. Ama namna gani?
Kwa sababu sisi wote ni timu moja. Hii yangu mimi nahitaji hao wabunge wananisaidia, wananipitisha sheria. Mwapigie makofi, wamenisaidia hawa watu. Kusema ukweli, hii kazi haingefanyika. Hawa ndio wananipangia budget. Nikiwapendekezea tunataka namna hii namna hii, wanaenda wanarekebisha, wanapiga msasa, wananiletea na sukuma. Hawa wabunge wamenisaidia kwa mambo ya affordable housing. Wamenitengenezea sheria tatu ndio tuweze kufanya affordable housing. Wametengeneza sheria tano ndio tuweze kufanya mambo ya universal health coverage. Tumefanya na wao mambo ya budget ndio ikue na mtaratara sawa sawa. Tumepangana na wao kwa mambo ya elimu. Nikiwapelekea budget, we need to increase the budget ya education, wanapitisha. Wacha niwatetee, mwapigie makofi hawa jamaa. Yes. Yes. So hapo ndio mambo imefika. Na saa zingine kuna watu wanawakejeli. Oh, nyinyi maaskofu ndio mliombea huyu mtu mkaweka huko kwa nini? Kuna kazi gani amefanya? Si ndio? Sasa nyinyi nataka mtembee kifua mbele. Yes. Hamuna aibu yoyote. Hamuna kuomba msamaha mahali popote. Mnaweza kusema ule mtu tulimuombea tukamweka kwa ofisi ndio ule. Mambo ya elimu amenyorosha. Mambo ya kilimo amenyorosha. Mambo ya uchumi ametengeneza. Maneno ya affordable housing ndio hii tunaona. Ama namna gani? Mimi niwaulize, serikali gani imeajiri walimu 100,000? Serikali gani imefanya affordable housing? Serikali gani imefanya hii yote tumefanya? Si ni serikali nyinyi mliombea? So you should never apologize to anybody. Kama mlimuombea Ruto akakuwa rais, today we have a track record. Na sio ya kuongea, ya kuonekana. Si people had given up kwa kilimo ya sukari. Yes, whole place watu walikuwa wame give up. Today I want to promise you, kwa mapenzi ya Mungu, in the next 3 years Kenya will be a net exporter of sugar. Kwa ile kazi inaendelea saa hii. Tumelicense saa hii factories zingine 4. Area ambayo is under production ya sukari imeongezeka by 200,000 acres. Ile tulikuwa tunahangaika kila siku tunaenda kutafuta Comesa safeguard, Comesa safeguard, Comesa safeguard. Wengine watakuwa wanatafuta, sisi tutakuwa tuna export. Ama namna gani? Si ndio? We were here. Na mimi naomba siku ile nakuja Nzoia kupatiana bonus mkue hapo. Ndio mkue mashahidi kwamba we are not talking. We are matching what we are saying with what we are doing. Tuko na viongozi akili yao haitoshani. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Ukiwa na kiongozi kama huyo, hata nimuuliza siku nyingine, wewe unaongea maneno mingi hapa. Umekuwa uongozi 50 years. Umekuwa waziri ya kila kitu. Ulikuwa education, ulikuwa foreign affairs, ulikuwa health, ulikuwa trade, ulikuwa nini, ulikuwa nini. Barabara ya kwenda kwako, vumbi ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio nikauliza swali, sikizeni nyinyi maaskofu. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Atatoa wapi? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo, sijui nini, must go, sijui nini.
Sasa anyway, wacha tu. Because wacha mimi niwaulize, hata mimi William Ruto, even if I was not president today, I am a Kenyan. Si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili, sio mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote. Ama? Yes. Mtu tu ya kungoja makofi, oh sijui nini, kuimbiwa hapo, unachanua nywele, unakaa smart, alafu